Rika. Jelesetemae.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Oh, you are my God. Yosokoterebeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu kingine,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni
Orikorabasatayamaba.
tuliza bahari.
Lutikitirimonde.
Kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia. Kwa maana kwamba mawazo ya Mungu yamebeba majibu ya maisha yako. Mawazo ya Mungu yamebeba majibu ya maswali ulionayo ndani ya moyo wako. Ndio maana nilikwambia usitafute vitu kwa Mungu, mtafute Mungu aliye na vitu vyote, ambavyo katika vyote hivyo alivyo navyo unaweza ukapata zaidi ya kila ambacho ungekitaja. Nikawapa mfano kwamba kuna mtu anaweza akataka parachichi lililoko mahali hapa, akapewa kwa sababu ametaka parachichi au ametaka embe, lakini mwingine hakutaka parachichi isipokuwa amemtaka mwenye kapu lote. Kwa maana kwamba akija hatakuja kwa ajili ya kuchukua kitu kimoja, lakini atachukua vyote vilivyokusanywa kwenye kapu. Kwa sababu gani? Anajua kwenye kapu kuna vyote zaidi ya kile ambacho angekiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna faida ya kumtafuta Mungu, lakini sio kutaka tu vya kwake, lakini mtafute yeye aliye na vile unavyovitaka. Bwana apewe sifa. Tulisoma kitabu cha Zaburi ya 32, tulisoma Isaya 29, tulisoma Ezra. Kama unakumbuka, fuatilia notes zako utazipata zote hizo. Naomba tusogee kidogo tuone faida ya kutafuta uso wa Mungu kwa kudhamiria. Faida ya kutafuta uso wa Mungu kwa kudhamiria. Mwambie mwenzako faida ya kutafuta uso wa Mungu kwa kudhamiria. Si tu kwamba unatafuta tu ili kwamba nitafute tu, lakini kutoka ndani, kudhamiria kutoka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiria kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Dhamiria kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Unapoutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi, kuna vitu vingi vitafanyika kwenye ulimwengu wa roho ambavyo hujui. Unapomtafuta Mungu kwa njia ya maombi kwa kudhamiria, kuna malango yamefungika kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu ya wewe kudhamiria kumtaka Mungu kwenye ulimwengu wa roho, katika kumtafuta Mungu, Mungu anafungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako. Unapodhamiria kumtaka Mungu kwenye maisha yako, Mungu anahusika na maisha yako, na si tu na maisha yako, anahusika na kushughulika na familia yako, na si tu na familia yako, atahusika na kushughulika na mahali alipokupa kuishi, na si tu hapo, ataondoka ataangalia na mkoa wako unaoishi, na si tu hapo, atasonga mbele zaidi na kuangalia nchi yako aliyokuweka. Kwa sababu gani? Umedhamiria kumtafuta. Unaweza ukasema nitamtafutaje Mungu kwa kudhamiria ili kwamba afanye vile ninavyovitaka ingali sijanena yale ninayoyataka. Na unamtafutaje Mungu kwa kudhamiria bila kusema kile ninachokihitaji, ingali mimi ningetaka kukitaja kile ninachokitaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati mwingine tunaomba na tunamwomba Mungu kitu na Mungu anafanya. Huwa tunachokosea ni pale Mungu anapotujibu, tukishapokea majibu ya kile tulichomuomba, huwa hatuombi tena. Si ni kweli? Huwezi tena kuomba kwa sababu hitaji lako na kile ambacho kimeulemea moyo wako kumekwisha kujibiwa. Kama imejibiwa, nina sababu gani tena ya kwenda mbele za Mungu? Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu ameutafuta uso wa Mungu kwa sababu ya akisha kujibiwa, wakati mwingine mtafute twende maombi, atakupa sababu nyingi sana. Lakini unapodhamiria kumtafuta Mungu, si tu kwa sababu una kitu unahitaji, lakini utamtafuta Mungu kwa sababu moyo wako unajua faida iliyoko ndani ya Mungu aliye hai. Na unapomtafuta kwa bidii na kutaka kumjua zaidi kwa njia ya maombi, Mungu huwa anashughulika na maisha ya mtu hata kama hajasema hicho anachokihitaji. Zaidi sana unapo Mungu kwa namna ambavyo unamhitaji kwa sababu ya jambo ambalo limekutokea kwa wakati ule, sio vibaya, lakini jifunze kumtafuta Mungu wakati wote. Wakati ukiwa na shida mtafute Mungu. Wakati ukiwa na raha mtafute Mungu. Wakati unalia mtafute Mungu. Wakati unacheka mtafute Mungu. Kwa sababu kadiri unavyomtafuta Mungu, kipimo cha wewe kumtafuta Mungu ndivyo ambavyo Mungu anaufunua moyo wake kwenye maisha yako. Lazima afanye kitu ili ujue kwamba maombi yako na moyo wako umefika mbele za Mungu. Na sio tu kwamba maombi yanafika, lakini Mungu anapokutazama haoni mahitaji ndani ya moyo wako, anaona shauku ya kumtaka Mungu, lakini sio kutaka vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya mtu anayeenda kutaka vitu kwa Mungu na mtu anayemtaka Mungu. Nilikuambia kwamba mtu aliyedhamiria kumimina moyo wake, kumtaka Mungu, kumjua Mungu aliye hai, na mtu aliyeenda kwa sababu ya mahitaji yake. Narudia kusema sio vibaya kwenda mbele za Mungu na mahitaji yako, lakini kuna nguvu au kuna usumaku unaomsababisha Mungu kumtoa kwenye kiti cha enzi. Anapouona moyo wa kumpenda na kumtaka yeye kwenye maisha yako, kinamsababisha Mungu kuingilia kati maisha yako. Na huyo anayemtafuta Mungu kwa sababu ya jambo lake, bado Mungu atamtendea na atamjibu. Lakini kuna nguvu ya tofauti na ya ziada ambayo itamsababisha Mungu kutoka kwenye kiti cha enzi kukushughulikia wewe na kukutegemeza mahali ambapo yamkini ulihitaji msaada wa kutegemezwa na hukumuomba Mungu akutegemeze, ulimwambia Mungu, nataka kukujua wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomtafuta Mungu, Mungu anaachilia wokovu kwenye maisha yako. Unapomtafuta Mungu, Mungu anajibu mambo yaliyokaa muda wakati unasubiri. Hapo ndipo Mungu anafanya vitu pasipo kujua imekuwaje Mungu akafanya mambo haya. Wangapi wananielewa? Sije nikawa naenda haraka mnielewi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi ya 27. Naomba Zaburi ya 27 nikiulenga mstari wa 9, lakini naomba nianze mstari wa kwanza. Zaburi ya 27, maandiko yanasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui wangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, ili mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Haleluya. Umeuona huu mstari? Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, kukaa hemani mwake, ili mradi atanisitiri siku ya mabaya. Daudi hapa haombi kwamba Mungu, naomba maombi ya kunitetea au ya kunisitiri ninapopita wakati mgumu. Lakini alijua neno moja, kukaa nyumbani mwa Bwana, kukaa usoni pa Bwana. Unaweza ukafikiri labda neno kukaa hemani mwa Bwana ni kuja hapa Adonai, kwamba hapa uombe hivyo. Lakini anazungumza habari ya moyo wako kumtafuta Mungu hata ukiwa barabarani. Moyo wako kumlingana Mungu. Moyo wako kujua kwamba yuko anayeweza kunisaidia. Ndio maana Daudi anasema, ili mradi ninajua siku ya mabaya utaniokoa. Kwa sababu anasemaje? Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitaka mimi, kukaa hemani mwako na kutazama uzuri wako. Daudi alijua wapi kwamba kuna uzuri wa Mungu? Daudi alijua kwamba kwa Mungu kuna uzuri, kwa sababu aliwahi kuonja uzuri wa Mungu kwa kukaa hemani mwa Bwana. Soma habari za Daudi. Alipenda kukaa hemani mwa Bwana. Soma Zaburi, soma kitabu cha Samueli, soma maandiko ambayo Daudi aliandika. Siri ya Daudi kufanikiwa ilikuwa kwenye kutafuta uso wa Mungu. Katikati ya vita Daudi alikuwa anautafuta uso wa Mungu. Katikati ya vita ambavyo alitakikana kuuawa na Sauli, Daudi alijua kwenda mbele za Mungu kwa sababu alijua yuko awezaye kunitoa katikati ya mikono ya adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba kuna faida ya kukaa mbele za Mungu kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tunaomba sawa, sijakataa. Lakini maombi ya dakika 3 hayatoshi. Ukaniambia nimeomba. Maombi ya dakika 2 hayatoshi. Hata saa hizo bado nafsi yako haijakaa sawa sawa mbele za Mungu. Bado akili yako inapiga kelele. Bado fahamu zako zinaenda huku na kule. Maombi ya dakika 10 bado hayatoshi. Na ndio maana Yesu alisema kukaa miguuni pa Mungu kwenye maombi angalau lisali moja, angalau. Anaposema angalau ina maana kwamba ni muda mdogo, lakini angalau ukapata muda wa kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam nitamuhimidi Bwana. Mstari wa 7 anasema, E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Ukisoma huu mstari anaposema E Bwana usikie kulia kwangu, akilia wapi? Hapa Daudi anasema kwamba E Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Maandiko yanaonyesha kwamba Daudi alikuwa mbele za Mungu, na kuna jambo ambalo Daudi aliona kwamba bila Mungu haliwezekani. Nikienda kwa marafiki zangu kuwaeleza jambo hili hawatanisaidia. Nikiwaeleza wapendwa jambo hili sana wataelezana, hawatanisaidia. Kama ambavyo hivyo leo nikienda kwa wazazi wangu hawatanisaidia. Akasema E Bwana, usikie kulia kwangu, unijibu. Kwa maana kwamba Daudi alienda mbele za Mungu tena tu mpaka imefika mahali ya Daudi kuomba, ikafika mahali ya kwamba maombi yake amegeuka kuwa kilio mbele za Mungu. Maombi yake amegeuka kuwa machozi. Maombi yake amegeuka kuwa sauti ya kwenda mpaka kwenye uso wa Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa anamtaka Mungu amsaidie kwenye wakati mgumu aliokuwa anaupitia. Anasema, uliposema nikutafuta uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako. Haleluya, haleluya. Hebu sema, Bwana, nitautafuta uso wako. Daudi alipozungumza akasema, Bwana, nitautafuta uso wako. Saa hiyo hiyo alipata msaada wa Mungu wa yeye kukaa mbele za Mungu. Roho Mtakatifu akamsaidia. Ndio maana unaweza ukasema, mimi siwezi kuomba lisaa lizima, mimi siwezi hata kuomba nusu saa, siwezi kukaa mbele za Mungu na mtafuta Mungu lisaa lizima lote, nakaa nakaaje? Mbona wengine wanaweza, leo na mimi nashindwa. Daudi aliposema Bwana, nitautafuta uso wako, saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu akaingia kazini kumsaidia Daudi kuutafuta uso wa Mungu. Na kwa maana kwamba hivyo ndivyo ilivyo, ukidhamiria kumtafuta Mungu, haijalishi huwa unaomba nusu saa au dakika 5. Unapojitenga na kumwambia Roho Mtakatifu, sasa niko tayari kutafuta uso wa Mungu, isikusumbue kwamba utaombaje hata lisali moja likaisha, ambalo maandiko yanasema Yesu alisema angalau lisali moja. Hilo lisikusumbue. Utakuja kunyanyuka pale umemaliza zaidi ya masaa 2, kwa sababu umemwachia Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza kukupeleka mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna faida ya kumtafuta Mungu wakati unapita wakati mgumu, wakati jambo limekuwa baya, huoni mahali pa kutokea, huoni msaada kwa mwanadamu yoyote, huoni msaada kwa rafiki yako karibu, huoni msaada hata kwa mchungaji wako, huoni msaada hata kwa baba wako wa kiroho, huoni msaada. Ukiangalia kushoto hakuna msaada. Unapofika hapo, watu wengi sana huwa wanaishia kulalamika, wala sio kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna faida ya kugeuza uso wako kumwelekea Mungu, lakini sio mwanadamu. Mwanadamu hatakusaidia. Wala sikutii moyo ili kwamba uweze kupeleka habari zako kwa mwanadamu. Jifunze kupeleka machozi yako mbele za Mungu. Usitake mtu aone machozi yako wakati unapita kwenye taabu. Usitake adui yako aone machozi yako. Na adui yako anapotazamia kuona machozi, alafu saa hizo ndio meno yako yote yako nje, ndio unastawi, ndio unafurahi, ndio unaishi maisha mazuri, hapo huwa linakuwa pigo kwa adui yako ambaye hakutegemea kuona furaha kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Tukisoma habari ya Esther, Wayahudi walipata wokovu kwenye wakati ambao hawakutegemea kama wangepona. Na ndio maana nimetangulia nikakwambia, Mungu anapokutazama katika wewe kutafuta uso wake kwa kudhamiria, hakuangalii tu wewe, anaangalia na watu, Mungu na watu ambao ameweka nyuma yako. Atasogea kwa wazazi na ndugu zako, atasogea mpaka kwenye huduma aliyokupa, ataenda mbali zaidi, mbali zaidi. Na ndio maana Esther ni mtoto ambaye alilelewa na Mordekai. Mordekai ni mjomba wake. Esther hakuwa na mzazi, Esther hakuwa na baba, Esther hakuwa na mama. Lakini Esther akaja akafanyika ukombozi wa Wayahudi. Na Esther hakufanyika tu ukombozi wa Wayahudi kwa sababu tu wamefanyika mkombozi.
Hebu fungua kitabu cha Esther sura ya 4. Kitabu cha Esther sura ya 4. Kitabu cha Esther sura ya 4, nitasoma kuanzia mstari wa 14. 14. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampeleleze Esther jibu kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba tukiangalia hapo sura ya 3 na sura ya 2, utapata jinsi ambavyo kulikuwa na mtu anaitwa Naaman. Huyu mtu alikuwa kwenye mlango wa mfalme. Amepata nafasi ya kusimama karibu na mfalme. Biblia inasema ilifika hatua akapewa na pete ya mfalme. Sasa kwa sababu alikuwa anamchukia Mordekai, kule tu kwamba amemchukia Mordekai, na Mordekai akajua mipango alionayo kwa ajili ya Wayahudi. Na Mordekai ndani ya moyo wake hakuwa tayari kumsujudia mwanadamu anayeitwa Hamani. Kule kutosujudiwa kukamchukiza sana Hamani. Lakini maandiko yanasema huyu ndugu ambaye ni adui wa Wayahudi akatangaza na kuandika barua kwa mkono wa mfalme, kwa maana kwamba kwa cheo alichonacho au kwa nafasi alionayo, kwamba likitoka neno kwake ni kama limetoka kwa mfalme. Akatangaza kwamba Wayahudi wote wauawe kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Mordekai. Na huyu Hamani alikuwa anataka kwamba amiliki, atawale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu alikuwa anataka atawale, hataki kumsikia Myahudi, na kujua kwamba Myahudi yuko kwenye kiganja cha Mungu, kama ambavyo na wewe uko kwenye kiganja cha Mungu. Jicho la Bwana linakufuatilia, usije ukaguswa na adui yako. Ndivyo ambavyo jicho la Bwana lilikuwa inafuatilia mtu anayeitwa Myahudi. Lakini huyu jamaa hakujua, akapanga aliyoyapanga. Esther akakaa akipanga mengine. Lakini fikiri, hebu panua akili yako. Esther alikuwa ni mke wa mfalme. Ingekuwa ni sasa hivi labda ungenyanyuka tu kwa sababu mimi ni mke wa fulani, ninaingia tu naongea naye.
Lakini Esther akapita kwenye ulimwengu wa roho, akapima jambo hili, akajua ulimwengu wa roho ndio wenye nguvu kwa wakati huu. Ndipo Esther akajua cha kufanya, namna ya kuweza kuvuka hapa kwenye tangazo ambalo limepita nchi nzima kwa habari ya kuuawa Wayahudi, na Wayahudi wote wamedhoofika, hofu imewafunika. Biblia inasema kwamba Esther akajua cha kufanya. Kwa nini alijua cha kufanya? Ufahamu ulimjia. Akajua sawa, mimi ni mke wa mfalme. Mfalme anaweza akatatua jambo hili. Naweza nikaongea naye kwa neno ambalo atanisikiliza kama mke, hata Wayahudi wakapona. Lakini Esther akajua hichi kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho. Huyu mtu ni mwanadamu. Asuero ni mwanadamu, pamoja na kwamba ni mume wangu. Lakini akasogea mbele za Mungu, akajua yuko mfalme anayemiliki Asuero ambaye ni mfalme. Kwa hiyo akaenda kwa mfalme wa wafalme kwa njia ya maombi. Haleluya. Haleluya. Esther aliondoka. Sawa, mume wangu ni mfalme, lakini yuko mfalme wa wafalme aliyeniandika kwenye kiganja cha mkono wake, na uso wake unamfuatilia mtu anayeitwa Myahudi mahali popote anapokuwa. Ndipo akaamua kwenda mbele za Mungu kumtafuta kwanza mfalme wa wafalme kwenye ulimwengu wa roho, ili ashuke atawale, ili Asuero atakaposemeshwa hataongea kama Esther, ataongea kama mfalme wa wafalme aliyetoka mbinguni kusema kwa habari ya kufuta hati ya kuuawa kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilimpa kibali kiasi kile? Alipata kibali kwa sababu alienda mbele za Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia kuna faida ya kumtafuta Mungu. Unapomtafuta Mungu wakati hauna shida, maombi yatakusaidia hapo mbele. Unapomtafuta Mungu wakati una shida, bado Mungu atautazama moyo wako unamhitaji kwa kiasi gani kwa wakati huo. Nani alijua kwamba Wayahudi watakuja kuishi? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wale Mordekai akakaa kwenye maombi na wenzake. Esther akakaa kwenye maombi na wajakazi wake. Kule kuomba kukampa kibali kwanza mbele za Mungu kabla ya kwenda kwa Asuero. Kile kibali alichoenda nacho kwa mfalme ambaye ni mume wake, alitoka nayo kwanza kwenye maombi. Maombi ilimtengenezea kibali. Maombi ilimtengenezea mamlaka. Maana maandiko yanasema mfalme alipomuona alimuona na mavazi ya kifalme, hakumuona na mavazi ya kimalikia. Kwa sababu saa hizo kuna nguvu ambayo imemfunika kutoka kwenye maombi ya kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni faida ambayo ilimponya mtu anayeitwa Myahudi. Maombi ya kutafuta uso wa Mungu kukuvusha mahali ambapo hukutegemea kama utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea na watu ambao kuna mtu anaweza akawa amefika mahali haoni kama angevukaga, lakini leo anaweza akasema kuna mahali niliwahi kupita, kweli kama Mungu alinivusha pale, na atukuzwe. Kwa sababu kuna mahali unafika unaona kwamba ndio mwisho wa maisha yangu. Kuna mahali unafika unaona ndio Mungu amekuacha. Kuna mahali unafika unaona kwamba ndio ukimwangalia mpendwa ambao ungetamania, ungetazamia kwamba angekutia moyo, ndio kwanza hayuko na wewe. Ukimtazama ambao ulitegemea kwamba atakushika mkono katikati ya utelezi, ndio kwanza anakusukumia kwenye utelezi. Lakini Esther alijua neno moja, kwenda mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu kwa kudhamiria, kuna majibu ya haraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko anasema kwamba Esther alikaa na akaja akaenda kwa mfalme na akamtega adui yake kwa njia ya chakula. Akaandaa karamu. Huyu adui alijua kabisa kwamba hapa nimependwa na Esther. Lakini Esther alipata ili wazo kwenye maombi. Maombi alimtengenezea njia ya yeye kutoka pale pamoja na watu wa nyumbani kwake. Maombi alimtengenezea Esther kutoka kwenye mipango ya kuuawa pamoja na Wayahudi wote. Biblia inasema kwamba huyu adui alienda, adui wa Myahudi alienda akawaeleza wake zake, akajisifu kwa namna zote, akasema lakini yuko Myahudi kwenye mlango, hataki kunisujudu, hataki kuniabudu. Mke wake kwa hekima yake alionayo akamwambia tengeneza mtu huyu ni wa kumtundika. Kwa hiyo akaandaa kwa ajili ya kumuua mtu anaitwa Mordekai ambaye ni Myahudi. Na hapo wakati Mordekai anatundikwa, saa hizo hali ni mbaya juu ya Wayahudi, na imekwisha kutangazwa habari mbaya juu ya Wayahudi. Adui huyo huyo akatengeneza kingine cha kumtundika kwanza Mordekai kabla ya kushughulikia Wayahudi wote. Biblia inasema kwamba akajisifu vile, akamaliza akatundika hilo, akaenda kwa mfalme kama kawaida yake. Alipofika kwa mfalme kule, Esther anaendelea na maombi, kule Esther anachochea, kule Wayahudi wanamtafuta Mungu. Mfalme wakati huo mbingu zimeanza kutawala juu ya mbingu ya mfalme, kwa sababu yuko mtu anayeomba. Lazima maamuzi yatoke sawasawa na mbingu inavyotaka, kwa sababu yuko mtu anayeutafuta uso wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ndipo ambapo mfalme akauliza, nani yupo? Sasa kwa sababu huyu adui amekwisha kuandaa habari ya kumuua Mordekai, mfalme akamuuliza swali, hivi mtu nimpendaye, apendwaye na mfalme, anayeheshimiwa na mfalme, atendewe kitu gani? Sasa Hamani akajua kwamba hakuna mwingine anayependwa na mfalme zaidi yake, wala hakuna anayeheshimiwa na mfalme zaidi yake. Hapo akajidanganya. Kumbe hakujua kwamba saa hizo mfalme aongei kama mfalme. Yuko mfalme ambaye anatawala saa hizo kwa njia ya maombi yanayoomba kwa wakati ule. Ndio maana wakati wanaomba, mfalme lile kamjia hilo wazo. Mordekai yule Hamani na yeye akajitwalia maneno, akasema yapaswa kufanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Soma kitabu cha sura ya 9 na 8. Akasema vile ambavyo angefanywa yule mtu, mavazi ya kifalme, pete, kila kitu. Alitaja vitu vingi kwa sababu alijua atavalishwa yeye. Wakati saa hizo ametoka kuandaa mahali pa kumnyonga Mordekai. Sasa kwa sababu alijua ni yeye, hakujua saa hizo mbingu zimetawaliwa na muombaji anaitwa Myahudi, mbingu zimetawaliwa na machozi ya mtu aliyevaa magunia, mbingu zimetawaliwa na kilio cha mtu anayetafuta uso wa Mungu. Hakujua hilo. Mfalme hakujua. Kwa hiyo mfalme naye, kwa sababu mbingu ndizo zinazotawala, akajikuta amezungumza, nenda kamvalishe mtu anayeitwa Mordekai. Wakati saa hizo Mordekai anasubiri masaa awekwe kwenye tanzi la kuuawa. Lakini ghafla adui aliyekuandalia kaburi anajikuta yeye mwenyewe analazimishwa kukuheshimisha kwenye dunia nzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana tayari amekwisha kumwandalia kaburi, lakini sauti ya mfalme ambayo imetoka ndani ya kinywa cha mfalme ikamlazimisha kumtendea adui aliyetamani kumuua masaa chache zijazo, akajikuta anamheshimisha, anamvalisha mavazi ya kifalme, anamvika pete kidoleni. Yeye ndiye ageuke amsujudu yule ambaye alitaka amsujudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba wakati huyu ndugu anafanya, akafadhaika, hasira ikamfunika, ghadhabu ikamjaa, akarudi kwa mke wake. Kwa sababu na wao hawakujua mbingu ndio inayotawala. Akaanza na ghadhabu na kumweleza kitu ambacho mfalme amefanya. Wanalalamika na kunungunika, lakini bado hapo hawajajua kinachotawala na kinachoamua kutendewa Mordekai anavyotendewa ni maombi aliyokaa nayo mbele za Mungu na magunia. Alichekwa Mordekai, alionekana sio kitu Mordekai. Esther alimbembeleza Mordekai, lakini Mordekai akasema hapana, mimi na magunia hata Mungu akanisikie. Mordekai alishindwa kutulia. Mordekai hakuweza kula. Biblia inasema kwamba Mordekai alienda katikati ya mji, akalia katikati ya mji kwa ajili ya tangazo lililotoka la kuuawa mtu mmoja anaitwa Myahudi. Lakini alipotoka pale kwenye mji, katikati ya mji, anarudi kwenye lango la mfalme, akakutana na kitu cha kwanza ya kuvikwa mavazi ya kifalme, wakati adui yake amemtengenezea shimo la kaburi. Maandiko yanasema kwamba wakati anazungumza ujumbe ukamjia Hamani, unaitwa na mfalme kwa ajili ya karamu ya leo. Ilivyo nzuri sasa. Haleluya. Wakati huo mimi kwa imani yangu najua Esther akiwa kwenye process zote zile, Wayahudi kila mmoja kwenye nyumba yake mpaka wanyama wanaendelea kusugua goti, wanaendelea kuomba, usinyamaze Mungu. Kwa maana kwamba vitu vyote vinaendelea vinatengenezwa na maombi. Mipango yote inayoendelea, kila kitu kinachofanyika, maombi ndio yanayoamua. Haleluya, haleluya. Unaona faida ya maombi? Maombi yanaamua jambo kwenye maisha yako. Haijalishi wamechimba kaburi, wala hilo lisikutishe. Haijalishi wameandaa jeneza, wala hilo lisikusumbue. Tafuta uso wa Mungu. Kadiri unavyotafuta uso wa Mungu, hilo kaburi linageukia waliochimba, hilo jeneza linawageukia waliotengeneza. Kwa sababu gani? Unautafuta uso wa yule aliyeshikilia uhai wako. Unautafuta uso wa yule ambaye anajua leo yako, anajua na kesho yako, anajua amekuitia nini chini ya jua. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mordekai, Hamani aliposikia ameitwa, alienda sawa. Hakujua kitakachoendelea baada ya kile kilichofanyika. Hakujua kwamba bado Mungu yuko kazini, wala hakujua kwamba Wayahudi wanafanya kitu gani, wala hakujua kwamba wako watoto wachanga wanyonyi wanalia. Hawakujua. Hakujua. Lakini Esther, maombi yale yalimpa kibali. Asuero anamwambia, sema utakacho nikupe, hata nusu ya ufalme nakupa. Usifikiri tu, Biblia inasema kwamba mwezi mzima Esther hajamuona mume wake uso. Alafu leo unatokea unatakikana kupewa nusu ya ufalme. Sio kawaida. Ni zile nguvu za maombi zimemsukuma mfalme kutamka vitu kama vile. Na bado akamsubiri siku ya kwanza, akamsubiri siku ya pili. Esther akazungumza kwa habari ya adui na kile alichokitangaza. Biblia inasema kwamba ghadhabu ya mfalme ikawaka. Lakini ghadhabu ya Asuero kuwaka haikuwaka kwa sababu ni Asuero. Acha nikwambie, ghadhabu iliyowaka ni ya mfalme wa falme ambaye anasikia sauti ya mtu anaitwa Myahudi. Kwa sababu anasikia hiyo sauti, lazima ghadhabu yake aiachilie kwa mfalme ambaye yuko madarakani kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho mbingu inataka kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo, lazima Mungu afanye kitu.
Na Asuero aliahidi anachokitaka Esther atapewa. Lakini Esther alikuwa anataka ukombozi na uhai juu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka uhai kwa ajili ya Wayahudi, ile hati ya kuuawa ifutwe. Anasema adui yangu ametaka kuniua, adui yangu ametaka kuniangamiza, adui yangu nani huyo? Asuero anauliza nani huyo ambaye anataka kumuua mtu anaitwa Myahudi? Alipomwambia Haman akaghadhabika. Lakini hakughadhabika tu kwa sababu ni Haman, kwa sababu ni mfalme. Alighadhabika kwa sababu kuna kitu kimeachiliwa kutoka mbinguni cha kumtetea mtu anaitwa Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yanaweza kasimama kukutetea katikati ya giza nene, maombi yako yatakutoa. Unapomtafuta Mungu kwa kudhamiria, unapoutafuta uso wa Mungu kwa jambo lolote, si kwa kunungunika. Kuna maombi tunashindwa kujibiwa kwa sababu tunanungunika. Kuna maombi tunashindwa kupokea majibu kwa sababu tunanungunika. Hatuna uhakika na Mungu. Tunaweza tukajua Mungu yupo kweli anajibu, lakini hatuna uhakika na Mungu kwamba kweli anajibu. Wayahudi walingeenda mbele za Mungu kwa mashaka, wangekufa. Soma sura ya 8 na ya 9. Biblia inasema kwamba Wayahudi ndio wanaotawala nchi nzima kwa sababu walijifurahisha kwa maadui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kilifanyika ambacho kilimnyima mtu anayeitwa mfalme kunyamaza. Kwenye sura ya 6 mstari wa 10, basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi ya farasi. Hii nimesoma kwa sababu yamkini sura ya 6 mstari wa 10. Toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, isipungue neno lolote katika yote ulionena. Kwenye sura ya 9 mstari wa 16 anasema, na Wayahudi wengi waliokaa katika mikoa ya mfalme walikusanyika wakazipigania maisha yao, wakajipatia raha mbele ya maadui zao. Nini kiliwafanya wajipatie raha mbele ya maadui zao? Kwamba pamoja na masukosuko walioyapitia, pamoja na magumu waliopitia, pamoja na mazito ambayo wamepitishwa, lakini watu hawa waliotengenezewa kaburi, kaburi halikuweza kuwameza, kwa sababu hawakumuomba tu Mungu kwamba utuponye na hili, lakini wao walivaa magunia kutafuta uso wa Mungu na uweza ulioko ndani ya Mungu ya kuweza kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ananisimulia kwa habari ya alikopita ngumu ya kukataliwa, ya kukatishwa tamaa, ya kutengwa. Akapita wakati mgumu sana, na akawa na marafiki, lakini marafiki wakamgeuka. Na wakati huo maisha yake ni ya machozi. Anatembea anafikiri hata ardhi inaweza ikamwangusha kwa jinsi ambavyo kila kitu kimekuwa adui yake. Lakini huyu mtu aliutafuta uso wa Mungu bila kunungunika. Huyu mtu aliutafuta uso wa Mungu bila kuwaza na bila kusema mtu yoyote mbele za Mungu. Alijua kujipeleka mwenyewe mbele za Mungu.
Alikuwa akiomba, anaomba, anaishia kulia, anatafuta analia nini. Roho Mtakatifu anampeleka tu kwa kulia mbele za Mungu. Akitafuta kula chakula akishuki, anatafuta kulia. Akawa yeye barabarani analia, mahali popote analia, akipata neema ya kusikia kwenye madhabahu analia. Lakini alikuwa anamwambia Mungu neno moja, wewe ni Mungu, hata kama nimefika hapa nilipofika, bado wewe ni Mungu. Huyu mtu aliutafuta uso wa Mungu kwa machozi. Hakujua kwamba kuna mbinu kwenye ufalme wa giza wanapanga kwa habari ya uhai wake. Hakujua kwamba kuna mipango kwenye madhabahu ya giza kupitia baadhi ya maadui zake kwa sababu tu ya hivi na vile. Hakujua. Na yeye hakuhesabu mtu yoyote kwamba ni adui yake, isipokuwa alijua kulia mbele za Mungu na kutubu. Siku moja huyu mtu kwenye ulimwengu wa roho akapita, kwa sababu Mungu aliamua kumuonyesha kila kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho na kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili. Kabla akijaapia, Mungu akamfunulia yote kwenye ulimwengu wa roho, akamfunulia na wahusika na nini. Lakini akafuta, akasema Mungu bado wewe ni Mungu, na huyu mtu siwezi kuomba jambo gumu kwa ajili yake, ninaomba kama ulivyo ni rehemu, mrehemu na yeye. Fikiri mtu anakutengenezea kufa alafu unamwombea rehema, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alipita pagumu. Siku moja kwenye ulimwengu wa roho akajiona kwamba mtu mmoja akamwambia, Isee, kuna kitu nimekiona. Kabla hajamwambia, usiku mmoja akapambana na nguvu ambazo zilikuwa zinameza, ambayo aliyesimama mbele yake alikuwa na uwezo wa kupindua ardhi na kumfunika, na akapindua akamfunika, huku anamtafuta uso wa Mungu. Lakini huyu mtu alikuwa na nguvu fulani. Lakini huyu mtu alipofanya hivyo hakujua kwamba alishindwa kufunika kichwa cha yule mtu. Kwa hiyo huyu akaona kwamba okay, ameshanifunika, akashindilia udongo akamwaga na maji, lakini hakuona kwamba kuna mwanya ambao alikuwa anauona mwanga kutoka ardhini. Akanyamaza. Alipoondoka, na huyu mtu alikuwa anazuiliwa kufika mahali fulani, alipoondoka akajitoa kwenye ule udongo. Alipata nguvu ambayo hawezi kuelezea mpaka leo. Akajitoa kama ambavyo mdudu anatoka kwenye ardhi kutoka juu ya nchi. Alipotoka, wakati huo huo kuna mtu ameona huyu mtu anayepambana kiasi hiki amewekwa ndani ya jeneza, na hilo jeneza limeshaandaliwa, akadumbukizwa huko, kaburi likachimbwa, ibada ikafanyika, nyimbo zinaimbwa, vitu vingi vinafanyika. Huyu mtu anazikwa. Fikiri unazikwa alafu unatembea. Akatengenezewa hiyo ibada hivyo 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 hivyo. Ikafika sasa saa ya kurusha udongo. Wakarusha udongo, wakarusha udongo kama ambavyo mtu anazikwa, wakarusha udongo. Kadiri wanavyorusha udongo, kilichokuwa kinashangaza, na mpaka leo najua mkono wa Mungu ulikuwa juu ya yule mtu. Walikuwa wakirusha udongo, jeneza linapanda juu. Wakirusha udongo, jeneza linapanda juu. Kadiri wanavyorusha, jeneza linatoka kwa spidi. Kadiri wanavyokazana, jeneza linapanda. Ilipofika mahali sasa wakaona sasa huyu mtu kuna kiungo hatujatengenezea, hebu tumtoe nje, alafu tufungue jeneza, tutoe kichwa, tuangalie labda hatujatengenezea kichwa. Walipotoa kile kichwa wakatengeneza, warudishie ardhini. Baada ya kutoa udongo wa mweke, yule mtu wakamwachia. Katika msafara huu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anampenda huyu mtu. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia kila kinachoendelea, na alikuwa amini kama huyo mtu amekufa. Wakati mtu wewe unatembea alafu unafanyiwa ibada zote hizo, wakati wewe unakaa nyumbani kwako na familia unacheka, kuna watu hawalali wanakutafutia kufa. Yule mtu Wakamtengenezea kichwa ili warudishe jeneza ardhini. Sasa yule aliyekuwa anahusika kaachia kichwa bahati mbaya. Kile kile kichwa ambacho aliyemzika alimwacha akatoka, hicho hicho kichwa kikagongeshwa kwenye mbao ya jeneza. Walipogongesha, huyu mtu akafufuka. Alipofufuka watu wote wakaondoka. Walikimbia kila mmoja na njia yake, wakamwacha yule mtu pale. Aliyesimama pale akamsaidia kutoka kwenye jeneza, wakaondoka. Kaburi likaachwa pale. Nini kilimsaidia yule mtu kutoka pale? Ni maombi aliyokuwa anayaomba. Ndio maana ni muhimu sana, katikati ya magumu tafuta uso wa Mungu. Katikati ya mazito tafuta uso wa Mungu. Wakati pia unacheka tafuta uso wa Mungu. Kwa sababu kuna watu au kuna vitu au kuna madhabahu za giza huwa zinapambana mtu ambaye amebeba kusudi. Sasa kama umebeba kusudi, kama Myahudi alivyobeba kusudi, anatafutiwa kufa. Kwa sembuse mimi au sembuse wewe, watatafuta tu namna ya kukufuta juu ya uso wa nchi. Lakini kama ambavyo mkono wa Mungu umesimama juu ya Wayahudi, ukiutafuta uso wa Mungu, kila ambacho Mungu amemfanyia Myahudi atakufanyia na wewe. Kwa sababu tumeitwa kwa jina la Bwana na tu uzao wa Ibrahim, uzao mteule, kwa sababu tumezaliwa ndani ya damu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini tunatembea, lakini kuna watu wanafanya ibada au kuna waganga na washirikina wanafanya vitu vigumu juu ya watu. Alafu niambie tu uamke, hujaomba, utembee, hujaomba, ulale, hujaomba, alafu nasema nimeota na nyongwa. Kuomba ni lazima. Mwambie mwenzako ni lazima. Ni lazima. Angalau lisali moja. Kwa sababu maombi yanakukinga na mishale. Maombi yanakutengenezea ngao. Maombi yanakutengenezea ulinzi. Maombi yanakutengenezea neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu zaidi. Kabla Mungu hajamjibu mtu anayeitwa nani? Myahudi. Cha kwanza alihakikisha usalama wao, kwamba hao watu wapo sawa na ninawalinda, lakini hichi kilichotangazwa hakitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakitakuwa, kwa sababu kilichomfanya moyo wa Mungu kugeuka na kuhusika na mtu anayeitwa Hamani na kuingia ndani ya moyo wa Asuero ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya maombi ya Esther na Wayahudi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimtazama mtu anayeitwa Ana, majibu ya maombi yake yalipatikana wapi? Yalipatikana wapi? Hakuna mtu ambaye amepata kitu cha tofauti kama si amemtafuta Mungu kwa bidii. Ana alikuwa anaenda mbele za Mungu, sadaka anatoa, na kuomba anaomba, na kupendwa na mume wake anapendwa. Lakini siku moja akadhamiria. Nilikuwa na swali namuuliza Mungu, kama Mungu ulimfunga Ana sawa sawa na maandiko anasema Mungu akafunga tumbo la Ana, kwa nini Mungu akamsubiri mpaka aombe kwa kina? Kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anakitafuta Mungu. Cha kwanza, Mungu anautaka moyo wako. Cha kwanza, Mungu anapenda kukaa pamoja na wewe. Mengine atafanya. Lakini pia Mungu anataka utafute uso wake, ung'ang'ane, ili siku ya siku Mungu akakufanyia, utasimama utasema aliyenitendea ni Mungu. Maana unaweza ukatendewa hata pasipo kuomba, lakini ukaona ni kawaida sana. Lakini kuna mahali Mungu lazima akupitishe. Anataka ushuhuda kutoka kwenye maisha yako kwamba Mungu amenitendea.
Nilimuita Mungu akanitendea, na wewe muite Mungu atakutendea. Hebu niambie kwamba unamuita Mungu amekutendea, ukamwambia huyu muite Mungu atakutendea maana amenitendea na mimi, ukamwambia mwingine na mwingine. Ni watu wangapi unaoleta kwa Bwana? Ni watu wangapi unawatengenezea imani ndani ya msalaba kwamba katika msalaba inapatikana? Katika msalaba kuna majibu. Kwenye madhabahu ya mbinguni kuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maandiko mengi ya kusoma, lakini kwa sababu ya muda, kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho ambazo huwa zinasimama kumzuia mtu anayeitwa mkombozi kwenye familia ambaye ni mwombaji. Esther alikuwa mkombozi wa nchi nzima. Esther amekuwa mkombozi. Na kwa sababu Esther alikuwa mkombozi na Mordekai alikuwa mkombozi, huyu adui akataka kumpoteza kwanza Mordekai ambaye ni sababu ya ukombozi juu ya Wayahudi. Na kwenye ulimwengu wa roho, adui anachotafuta kumnyamazisha mkombozi kwenye familia, kumnyamazisha mtu ambaye akisimama familia inapona, akiomba nchi inapona, akiomba ndoa inapona, akiomba watoto wanapona, akiomba huduma yake inapona, akiomba utumishi wake utaenda vizuri. Shetani akishaona kwamba huyu mtu amedhamiria kumtafuta Mungu, huwa anatafuta mbinu zote za kumnyamazisha. Wakati mwingine unaweza ukajikuta ni mgonjwa, alafu kapime kama unaumwa. Unaweza ukafika kuomba, una usingizi mpaka unashindwa kula, lakini ili tu usiombe. Wakati saa hizo kuna kitu kinasubiriwa. Hebu niambie, kama Mordekai na Esther wangenyamaza, leo hii historia ya Wayahudi ingekuwaje? Na wewe jiulize swali, leo hii nikinyamaza, adui amepanga nini juu yangu na juu ya familia yangu? Na familia yangu itajua itakuwaje kesho nisiposimama kuomba? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji msaada wa Mungu ili kwamba tuweze kuvuka mahali alipokusudia Mungu tuvuke. Amen. Amen. Si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu. Nani yuko tayari kutafuta uso wa Mungu kwa kudhamiria ili kwamba umuone Mungu? Biblia inasema ingawa kwa kupapasa papasa utamuona. Yaani wewe usifikiri kwamba Mungu kwa hali hii nilionayo naweza nisikuone. Ondoa haya mawazo. Nenda na mstari. Mungu umesema ingawa na kutafuta kwa kupapasa nitakuona. Utamuona kwenye maisha yako. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona. Haijalishi unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kama Wayahudi walivyokuwa wanapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, bado utamuona Mungu. Bado utavuka. Bado utavuka na ndugu zako na familia yako. Bado utavusha kila ambacho Mungu amekuitia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ukubali kuwavusha wengine. Lazima ukubali kubeba kazi ya Mungu iende mbele. Lazima ukubali kama Mungu amekubebesha kuwaombea watu, lazima uombe. Kwa sababu kumbuka, kuna Wayahudi ambao hawakufunga, lakini huyu aliyefunga anaitwa Mordekai akavaa magunia, mbingu zilimtazama yeye na Wayahudi wote. Mungu hakumuona Mordekai peke yake, aliona nchi nzima inalia. Kama wewe ukasimama kwa ajili ya taifa, ukasimama kwa ajili ya familia, ukasimama kwa ajili ya huduma Mungu aliyokupa, ukasimama kuomba pale ambapo Mungu amekupa kupaombea kwenye maeneo mbalimbali, kwa nini Mungu anyamaze? Kwa nini Mungu anyamaze? Ninamwamini Mungu. Kama hajanyamaza kwa Esther, hatanyamaza na kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hajanyamaza kwa Hana, Hata nyamaza na kwangu. Kama hajanyamaza kwa watumishi mbalimbali waliomtafuta Bwana, hata nyamaza. Atasema tu kitu, atafanya kitu ambacho kitapindua ulimwengu, kitabadilisha historia yako, itageuzwa kibao. Biblia inasema kwamba Wayahudi wametawala nchi na wakaachilia mapigo sawasawa na amri ya mfalme. Kwa sababu gani? Mamlaka wamekwisha kubebeshwa. Baada ya kutoka kwenye maombi, baada ya kutafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu, utavuka hapo ulipopita kwa wakati huu. Mtafute Mungu.